Shabiki la Kafu.
Shabiki la Kafu.
Shabiki la Kafu, nimetoka huko nimekuja hapa, tumewapa habari njema. Kwa mimi nitakuwa ni mtu mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Kanisafirisha kwenda Afrika Kusini, kanipeleka Algeria, kesho kaniambia tunaenda kumwagilia moyo Ikulu. Kwa manake mama ana kila sababu ya kumpa maua yake. Tumpe maua sasa hivi ni kabla hajafa, ayanuse na angalie kama anamvutia kwa kiasi gani. Lakini sasa tuzungumze ukubwa wa jana. Na mimi nataka niwaambie TV kubwa zenu, jana ndo timu tumeweka historia katika barani Afrika kwa sasa. Katika za Tanzania hakuna timu ambayo imekutana na Mwarabu mara mbili ndani ya dakika 90 akamfunga ni zaidi ya Yanga peke yake. Yaani sio Tanzania, katika nchi zote za jangwa Sahara. Tumekutana Club Africain tumemkunguta, tumekutana Mzee Baba, tumekutana USM Taifa United tumemkunguta. Madunduka hajawahi kufanya. Amekutana na Raja Casablanca kapigwa tatu, kapigwa tatu. Kaenda kukutana tena na Wydad Casablanca kapigwa chuma moja. Si ndio? Umeelewa? No, tunazungumza kule. Yaani kumfunga Mwarabu ugenini brother, tufanye masiala, so issue. Yaani katika uwanja wa Julai wa 5, tuongea kuumbwa kwa haja pale machinjioni. Yoyote alikuwa anaenda kwa anachinjwa. Ameenda Marumo amechinjwa, TP Mazembe ashachinjwa, yoyote ambao unafahamu wewe. Asik ameenda amechinjwa, FC Rabat kachinjwa. Umeelewa sio? FC Rabat ndio anaongoza ligi ya Morocco. Yaani pamoja na ukubwa wake anataka karibia kuchukua ubingwa, lakini akakutana akaenda pale machinjaji wale 5 kachinjwa. Mwanaume Yanga kutoka Afrika hasa Tanzania, ngozi nyeusi, mkombozi wa Afrika, mkombozi wa nchi hii, anaenda Algeria, anapiga mpira mkubwa mwingi mno, anamchinja Mwarabu nyumbani kwake. Mwarabu anajidondosha mwanzo mwisho. Ndio kwa mara ya kwanza nimeona katika macho yangu Mwarabu anafungwa anajidondosha yeye. Kwa macho mara ya kwanza kabisa tangu nimezaliwa naona Mwarabu kwa macho yangu anaweka mipira 100 100 uwanjani, anapoteza muda. Kaka, Mwarabu anapiga mafataki, amesha mafataki, si mabaruti, mabomu, si ndio? Kwa Yanga ile ni dhuluma kama dhuluma zingine. Lakini mashabiki pamoja na wachezaji muda wote wakanataka mechi. Kama mmeona, si ndio? Moso anaruka uwanja anakuwa anachukua mipira anambia, si umeelewa sio? Huo muda wote timu ya Yanga anataka nini? Anataka mechi. Mashabiki tunataka nini? Mechi. Lakini ndio tumesema upuuzi wa Afrika ndio ambao anasema Afrika kwa nini iendelee? Ndio mambo kama ya goli away. Na kwa mfano mzuri, Mamelodi hajafungwa mechi yoyote katika mashindano ya kabingwa. Yoyote hajafungwa, si ndio? Na timu ambayo watajua kuwa bingwa kabingwa msimu huu ulikuwa ni Mamelodi. Mamelodi ameondolewa kwa goli away. Bila bila kule na Wydad kule 2-2 akaondolewa. Kwa timu bora inaweza kaadhibiwa kwa mambo ya kipuuzi. Tumecheza hapa Taifa hapa, tumepiga mpira mkubwa mwingi mno. Walipata matokeo, si ndio? Tumeenda kwao tumepata matokeo. Ukienda aggregate ni 2-2. Kanuni inaamua inamchinja Mwafrika hadharani, nyinyi mnaona. Yaani Mwafrika anachinjwa hadharani, ananyimwa kombe kwa ajili ya kanuni. Lakini tumesema watu ni penalty. Penalty kwa Diarra, ninavyomjua mimi Diarra, zote angenyaka. Ubingwa kwa nakuja hapa. Tuliambiwa Tanzania tunaenda Algeria kushinda na tumeshinda na matumaini na ushindi. Watanzania na kila sababu wa kuombea hii timu. Wana kila sababu wa kuombea wachezaji wetu bora wabaki katika msimu huu, si ndio? Kwa sababu tutatokea kuna vita ya kubwa mabepari. Hawatapenda mafanikio ya Yanga. Wataanza kuivamia Yanga kuchukua wachezaji wakubwa. Hizo sisi kama Tanzania na kama wazalendo ni lazima tuombee timu wachezaji kiplayer wabaki. Na mimi nakwambia kama jana Madunduka angetombea, Madunduka sababu analomba angetombea, tungefungwa. Lakini Watanzania asa milioni 61 wote wameombea ile timu na imepata matokeo. Lakini sasa kuna mpuzi mmoja alisema, mwandishi mmoja, si mchambuzi mmoja, si ndio? Anasema Yanga amecheza vibaya, goalkeeper anakuwa man of the match. Kwa hiyo goalkeeper sio sema wachezaji. Yaani hizi ndio nasema mentality za kimaskini na wachambuzi wa ovyo. Goalkeeper ni mchezaji kama wachezaji wengi, ni kama striker, ni kama kiungo. Yoyote anaweza kuwa nani? Man of the match. Eti na comment man of the match goalkeeper, eti timu imeshambuliwa. Nyie mjaona ule mpira brother? Tumepiga pira anasa mzee. Tena mwanzo mwisho Waarabu atamani ule mpira. Yaani katikati una Mudathir, una Sure Boy. Angalia jinsi walivyolainisha. Waarabu wametoka wenyewe wanapiga makofi, wanasema ni timu gani? Wananiuliza mimi. Je, hawa wachezaji wanacheza wale? Akamwambia hapana. Hawa wachezaji ni wa Tanzania, wamekuwa Tanzania, wako Young African. Wanauliza wachezaji. Lakini mchambuzi mmoja amekaa na mechavu yake, eti nasema eti Yanga, eti man of the match kwa goalkeeper, Yanga amecheza vibaya. Watanzania tumecheza vibaya. Waarabu wangejidondosha, wangepoteza muda. Wangeka mipira 100 100 uwanjani, wangepiga mafataki yale. Sisi tumecheza vizuri zaidi kuliko timu yoyote. Na timu kwa msimu huu kama uamini, timu ambayo itaenda kukua timu bora mashindano ya CAF msimu huu Young African. Na steka bora toka Yanga, kipa bora toka Yanga, kiungo bora toka Yanga. Hiyo maana yake inathibitisha kuwa sisi ni bora zaidi kwa timu nyingine.
Mabepari wakivamia wakiiba hizo key of the teams, umeniambia funguo zenu ambazo mnazitegemea, Yanga inakuwa haipati tena ubingwa kusema.
Asa ipati bingwa kwa sababu yani kwa mtu ambaye ni hatari kwa nchi hii na hatari kwa Afrika ni Nabi. Nabi hata yule dada akiamua leo akuchukua pale Yanga, akikutrain. Nabi hatari. Yaani Nabi ndo mtu hatari duniani. Mimi ambaye nitachomia mimi kwa nasema ukweli na Mungu ananiona. Akiondoka Nabi vipa mimi nitaumia.
Mayele.
Kaka. Wewe mtu ameingia kimti mzinze ameingia ndani ana Mayele ametoka Kennedy Sonda. Yaani yoyote ataondoka, lakini akiondoka Nabi. So mimi tu Watanzania wataumia kama nchi leo. Hamna kwa namjua, lakini Clement Mzize na medali, John Bocco na shanga.